Ni Jumatano ya Februari 22 mwaka 2023. Karibu tena tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Hujambo, kama ndo mara yako ya kwanza unafika katika chaneli hii, ni kuombe kusubscribe kisha kuturn on alama ya kengele ili wa kwanza basi kupata zile taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo kila siku huwa tunakuwekea hapa. Lakini sambamba na hayo, usiache kutuachia maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila iitwapo leo. Ikiwa ni muendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2022-2023 NBC Premier League, ambapo timu ya Yanga leo itakuwa ikishuka dimbani kualikwa na timu ya Kinondoni Municipal Council KMC inayoshika nafasi ya 12 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ikiwa na alama zake 23, wakiwaalika mabingwa watetezi wa ligi hiyo katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 10 za jioni. Kabla hatujakwenda kutazama vikosi vya timu zote mbili, tukasikilize kile alichokisema kocha msaidizi wa timu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye amesema naweza kusema maandalizi ya mchezo wa kesho, yani leo KMC dhidi ya KMC, tumepata muda mchache wa maandalizi, lakini tunaamini tunakwenda kwenye mchezo mgumu na tumejiandaa vizuri. Ni maneno yake Cedric Kaze. Cedric Kaze ameendelea kusisitiza kuwa mchezo wetu na KMC naweza kusema unakuja kwenye kipindi kigumu, juu tumetoka kwenye mechi mbili ngumu na tunaenda kwenye mechi nyingine Jumapili, lakini tumejiandaa vizuri na tunafahamu umuhimu wa mchezo wa kesho, yani siku ya leo, ambapo tuliona kocha msaidizi wa Young Africans aliweza kuangalia maandalizi ya mchezo huo, lakini pia kocha wa timu ya KMC Ahmad Ali aliweza kuzungumzia maandalizi ya mchezo huo kwamba amejipanga vizuri kuwakabili Young Africans pamoja na mchezaji Awesu. Waliweza kuzungumzia maandalizi ya mchezo huo, namna ambavyo wamejipanga. Ikumbukwe kuwa tangu timu hizi zimeanza kukutana, KMC ameibuka na ushindi mara moja tu na ilikuwa ni mwaka 2020. Tangu hapo mpaka leo hajaweza kuibuka na ushindi wote zaidi ya kupata sare mbili. Young Africans akiweza kuibuka na ushindi kwa zaidi ya mara sita. Moja kwa moja tukatazame vikosi kwa upande wa Young Africans, ambapo golini namba 1 golini atakuwepo DDGR, namba 2 atakuwepo Kibwana Ali Shomari, namba 3 atakuwepo Joyce Lomali Samutambala, namba 4 siku ya leo atakuwepo Ibra Baka, namba 5 atakuwepo Dickson Job, namba 6 atakuwepo Yannick Bangala, namba 7 siku ya leo atakuwepo Jazi Moloko, namba 8 atakuwepo Khalid Aucho, namba 9 atakuwepo Fiston Mayele, namba 10 atakuwepo Mudathiri Yahaya Abasi na nambari 11 atakuwepo Faridi Musa Marikini. Kikosi ambacho nimejaribu kutabiria kwa upande wa Young Africans namna ambavyo wanaweza kwenda kuwakabili Kinondoni Municipal Council.